Yesu alikuwa kaburini siku tatu mchana usiku. Luka huelezea haya katika sura ya 23 mstari wa 50 hadi sura ya 24 mstari wa 3 kuwa Yesu alipelekwa kaburini kwenye siku ya maandalizi kabla ya jua kutua. Alipumzika kaburini kwenye siku ya Sabato. Halafu kwenye siku ya kwanza ya juma mapema Yesu alifufuka. Kuna wanaamini kuwa Yesu alisulubishwa Jumatano, lakini hayo ni kinyume na ushahidi wa kibiblia, kwa sababu Ijumaa ni siku ya maandalizi, siku ya maandalizi ya Sabato. Kuna wanaosema kuwa Yesu alilazimishwa kuwa kaburini masaa 72, kwa hiyo hakuweza kuwa pale siku tatu mchana usiku kama Biblia inavyoeleza. Kwa bahati njema, kuna itibati nyingi zinazotoka katika Biblia za kujibu swali hili. Mara 10 Biblia inasema kuwa ufufuo ulikuwepo kwenye siku ya tatu. Mara 5 Biblia inasema katika siku tatu. Mara 2 Biblia inasema baada ya siku tatu. Na mara moja tu Yesu anasema kuhusu kifo chake akasema siku tatu mchana usiku. Sehemu hizi zote hutumiwa kwa kurejelea kifo na ufufuo wa Yesu. Kuna jinsi moja tu ambavyo sehemu hizi zinaweza kukamilishana kwa kuelewa matumizi ya uelewa pamoja kuhusu siku inayojulikana kama hesabu inayojumuisha wakati, inclusive reckoning of time. Kwa urahisi, sehemu yoyote ya siku huweza kuhesabiwa kama siku nzima. Katika Luka sura ya 13 mstari wa 32 hadi 33, jinsi ya kutambua siku tatu, alisema Yesu, ninafukuza pepo wachafu na kuponya wagonjwa leo na kesho, nami siku ya tatu nitaikamilisha kazi yangu. Sina budi ya kuendelea na safari yangu leo, kesho na kesho kutwa. Hii ndiyo namna ambayo Yesu alieleza kwa urahisi siku ya tatu ni siku inayofuata kesho kuhusu tukio lolote. Kwa hiyo, kuhesabu Ijumaa kama siku ya maandalizi au siku ya kwanza, kesho ni Sabato na siku inayofuata ni siku ya tatu ambayo ni Jumapili. Kama Yesu alipumzika kwenye siku ya saba ambayo ni Jumamosi kama ishara ya uumbaji, na pia alipumzikia kaburini kwenye siku ya saba kama ishara ya Sabato ya kuokolewa kwa binadamu.